Linaendelea kutumika.
It is happening right now.
Lakini kuna mtu mmoja ambaye amesimama, bado amesimama kuzuia tukio liwe wazi.
But there is one person who is stopping it.
Je, ni mtu gani huyo?
Who is this person?
Ni waulize wapendwa.
Who is this person?
Ni nani?
Who is this person?
Na Biblia inasema kwamba akishaondolewa huyo mtu,
And the Bible says when this person is removed,
basi mambo sasa yataanza kuwa wazi.
everything will be revealed.
Ni nani huyo?
Who is this?
Ni mgeni wa Kristo, ambalo ndilo kanisa
Is the church.
ambalo limekombolewa na damu ya Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu.
The one that have been saved through the blood of Christ by the Holy Spirit.
Bado Roho Mtakatifu yuko juu ya kanisa,
Right now, the Holy Spirit is over the church.
na Roho Mtakatifu,
And the Holy Spirit,
ile kalenda ya unyakuo ikikamilika,
when the time second coming complete,
ni kwamba Roho Mtakatifu ataenda na kanisa.
the Holy Spirit will go with his church.
Kwa hiyo wale wote ambao watakuwa wamebaki,
Those who will be left behind,
kwa Kiswahili kingine watakuwa ni mabua, ni matrashi niseme, mabua ni zile vumbi za wanapopiga maharage na wanachekecha, au wanapotwanga mahindi wanachekecha, yale mavumbi na yale manini na yale magunzi ya mahindi na nini.
they'll be left as the chaff. They'll be left as the chaff when the
Ndivyo watu watakaosalia watakuwa namna hiyo,
those are the kind of people be left,
kwa sababu Roho na kanisa watakuwa wametoka duniani.
because the church and the Holy Spirit you have left the world.
Ndiyo maana neno la Mungu limetuambia kwamba tujifunze kumcha Mungu na tuwe na bidii ya kumcha Mungu.
That is why the Word of God is saying, let's learn to pray God, that we have been diligent in praying and following the God.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help.
Tunakwenda pamoja.
Be together.
Haya mambo ni mambo mazito, yamekuwa mazito ndani ya moyo wangu.
These are strong messages, and it is strong in my heart.
Baada ya kuyasoma
When I prayed,
nilisikia uzito.
I felt heaviness.
Twende kumaliza katika kitabu cha Yoeli na Yohana, tutasoma tu kwa haraka haraka.
We're going to finish
Joel
the book of Joel,
sura ya 2
chapter 2.
mstari wa 23 mpaka 25.
Joel chapter 2, verse 23, 22 to 24.
Joel, Yoeli. Ukitoka katika Hosea pale tuliposoma mwanzo, kwa hiyo ile nyingine ya pili ni Joel. Tutaanzia ule mstari sura ya 2 mstari wa 23.
Turasoma nk'uko tubyumvise Yoweri 2 umurongo wa 23, haravuga ngo: noneho nimunezerwe yemwe abantu b'i Siyoni, munezererwe Uhoraho Imana yanyu, kuko ibahaye imvura y'agatasi ku rugero rukwiye, kuko ibarekuriye imvura ikabaha iyo agatasi niyo urushana ku bwa mbere.
Ego. Egome.
Imbuga zizokuzurako ingano, n'amato azobogaboga umuvinyu n'amavuta ya elayo, kandi nzobashumbusha iyo myaka mwamaze inzige zisanganguye ibyanyu, zimwe zararaye n'izitaguruka, iziyigiza n'igikegeta, nizo za ngabo zanje nabarekuriyeko ngo zibatere.
Amen. Naho wageza ngaho.
Amen.
Amen.
Do not be afraid, you wild animals, for the pastures in the wilderness are becoming green. The trees are bearing their fruits. The fig tree and the vine yield their riches. Be glad, people of Zion, rejoice in the Lord your God, for he has given you the autumn rains because he is faithful. He sends you abundant showers, both autumn and spring rains as before. 24. The threshing floors will be filled with grain, the vats will overflow with new wine and oil. 25. I will repay you for the years the locusts have eaten, the great locust and the young locust, and the other locust and the locust swarm. May my great army that I have sent among you. Amen.
Imani, Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Sijui hiki kipengele tumekielewa vizuri.
I don't know whether we have understood what this message is.
Hapa Mungu analeta ujumbe kupitia Yoeli,
God is giving the message here through Joel, that he is saying, be glad, people of Israel.
anazungumza furahini, nyumba ya Israeli, furahini tu kwa sababu Mungu amewajilia.
Rejoice in the Lord your God. He has given you autumn rains.
Amezungumza jinsi mambo yatakavyokuwa mazuri na kitu chochote kitakuwa kizuri, na Mungu anaenda kuwalipa juu ya ile miaka yote wale nzige
And he has explained how things will be good, and everything will be good. And God will repay you for all the years that the locusts have eaten.
walikuja kuharibu. Unajua,
You know,
mwanadamu anapomkengeuka Mungu
when man turns against God,
ni kweli kabisa anamuacha,
God leaves him.
na wakati mwingine anapata mapigo.
And sometimes he also gets punished.
Hawa nzige tumeona wanasema kwamba ni nzige,
What we are calling the locusts,
ni maadui wa Asiria na watu wa Babiloni walikuwa wanaleta mashambulizi na kuwateka nyara hawa watu wa Israeli.
they are the enemies. They from Syria and the people from Babylon. They were fighting and holding these Israelites into captivity.
Hawa wa Asiria walikuwa wanavamia yale zile kabila 10.
The Syrians, they were invading the 10 tribes of,
Hawa wa Babylon ambao ni wakina Nebukadneza walikuwa wanashambulia zile kabila mbili za Yuda.
and the people from Babylon, that is Nebuchadnezzar, they were invading the other two tribes of Judah.
Na kwa hiyo kulikuwa na mapigo yanatoka Syria kule kwa Sadamu, no, kule kwa Aliha, yule ambaye wamempindua, Syria, ile ndiyo asilia ya kibibilia. Walikuwa wanakuja wanashuka, wanakuja kuvamia yale makabila 10.
So the Syrians were coming, and they were invading the 10 tribes of Israel,
Hawa kutoka kwa Irani na Saddam ambao ndio Iraki na Irani ya sasa, walikuwa wanavamia hawa makabila mawili ya Yuda.
and the people from Iran, and it is the Iraq and Iran of today, they were invading the two tribes of Judah.
Kwa hiyo wale walikuwa wanawachukua Babylon
So they were being taken to Babylon,
na haya mataifa 10, wengine walikuwa wanachukua kule Syria.
and the others were being taken into captivity in Syria.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wamebaki katika sehemu hizo
So the people who are left,
walikuwa chini ya utawala wa hao watu.
they were under the authority of these captives.
Kwa hiyo Mungu akanena unabii juu yao kwamba Mungu amewakumbuka.
And the Lord here is giving prophecy over them that God has remembered them.
Mungu sasa anarudisha tena taifa liweze kuwa zuri, lineemeke,
So God is giving them back their nation.
kwa ajili ya ile miaka ambayo walikuwa wanahangaika katika kuchukuliwa mateka.
So for these years that they have been put into captivity.
Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba furahini.
And this is why the word of God is saying, rejoice.
Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo katika mambo ya kiroho
Praise be to God. That even in the spiritual world,
unakuta watu wengine wanachukuliwa mateka.
people are held captive.
Wanaenda kule Babylon.
They are in Babylon.
Lakini Babylon ni maangamizi, kule ni maangamizi.
But in Babylon is the nation of destruction.
Lakini tunaona kwamba wale ambao walikuwa ni wacha Mungu walikwenda Babylon.
But those who were faithful to God and they went to Babylon.
Tukiangalia Danieli na wale wenzake na wengine,
We have Daniel and the other people.
kina Nehemia, kina Ezra, Na wengine wote wale walikuwa upande wa Babylon, nao waliendelea kusimama na kumheshimu Mungu,
Nehemiah, Ezra, and all the other they were in Babylon. They are those who still stood firm in humbling themselves to the presence of God.
na waliendelea kumcha Mungu, wakawa wacha Mungu.
And they continued praying and praising God.
Bwana Yesu atusaidie.
Man,
Hata Yosefu
even Joseph,
kijana mdogo tu
a young, young man,
anachukuliwa, anauzwa, anapelekwa kule
he is taken and he is sold and he is taken into Egypt.
Misri.
Into Egypt.
Unajua ilikuwa kazi rahisi?
You think it was easy for him?
Mzee mmoja yuko Baltimore, sitamsema jina.
One man, he is in Baltimore. I'm not going to say his name.
Wakati tunazungumza zungumza,
So when we are talking,
na hata kipindi kimoja alikuwa anamuongelesha mwangalizi, anamwambia hivi, mzee,
and he was also speaking to our reverend here, and he's saying, Reverend,
mumefanya vizuri kuanzisha kanisa,
you have done good to start a church.
kwa sababu msingefanya hivyo
Because if you did not do that,
watu ambao wametoka Africa sijui kwa sasa ingekuwaje.
people have come from Africa, I don't know how it would be to them.
Alisema kweli au hakusema kweli?
Did he speak the truth? Yes. Did he speak the truth?
Ilikuwa kweli. Ni kweli kabisa.
That is true.
Kanisa limezuia mambo mengi hapa.
The church has stopped so many things from happening.
Wote kuna waka.
There will be fires burning here.
Lakini kulingana na Mungu kuwatumikisha watumishi,
But by God using his servants,
wakaanza kusema jamani, jamani, tubaki kwenye msimamo wa imani yetu.
the servants are saying, stand by our faith.
Danieli na wenzake walisimama katika imani.
Daniel and his people stood in that faith.
Yakobo, Yosefu ingawa alichukuliwa na kokotwa kama mbuzi,
Even though Joseph was taken as a slave,
hata alipoingia katika ufalme wa Farao,
even when he went into Pharaoh's kingdom,
hata baada ya kusingiziwa,
even after being besieged,
hata baada ya kuingizwa gerezani,
even in being thrown into prison,
ameendelea kusimama, ameendelea kusimamia imani yake ya kumjua Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
he stood faithful. He stood faithful to his God. The God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob.
Ingawa alirundikwa kule shimoni kwenye gereza,
Even though they put him in the pit in prison,
ni watu wangapi ambao wanaweza wakastahimili namna hiyo wa sasa?
how many people would stand that punishment too?
Akakubali kuingizwa kule kwenye gereza na kuendelea kusimama mbele za Mungu kama mwenye haki.
That being allowing himself to be thrown into jail and still stand firm in his faith.
Ni watu wangapi?
How many of us?
Tunataka tuone kina mama wakifanya hivyo.
We want to see mothers who are doing that.
Tunataka kuona kina baba wakifanya hivyo.
We want to see fathers who can do that.
Tunataka kuona vijana wa kiume wakifanya hivyo.
We want to see the youth who are doing that.
Tunataka kuona vijana wa kike wakifanya hivyo.
We want to see the youth doing
Waweze kusimama katika nafasi zao.
that. They can stand strong.
Waweze kusimama kwamba sisi tuna imani.
Stand that they have faith.
Kama wale vijana walisema kwamba Yesu ni Bwana mbele ya makamu wa rais wa hapa.
There are those people who said, yeah, God is our Lord.
Walisema, hawakuwa na woga.
They said it. They did not fear.
Walisema kwamba Yesu ni Bwana na Yesu ni mfalme.
They said, Jesus is Lord. And Jesus is the King.
Ingawa tuliona majambo ya kejeli.
But we saw them being dishonored.
Tuliona majambo ya kejeli, tuliona maneno ya kejeli pale, kama mliyafuata vizuri.
We saw dishonor. If you followed it, there was a lot of dishonor.
Lakini neno la Mungu linasema kwamba Mungu hadhihakiwi.
But the word of God says you cannot dishonor God.
Kile unachofanyaje? Kile unachopanda
What you plant is what you harvest.
ndicho utakachokivuna. Mungu hadhihakiwi.
God is not dishonored.
Mungu ni Mungu.
God is God.
Mungu ni muweza yote.
God is all powerful.
Achana na hayo mambo yote.
Leave everything.
Nyenyekea.
Humble yourself.
Mwambie Yesu,
Tell Jesus, He will help you in changing, and he will change your life.
na kurekebisha maisha yako. Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atushindie.
May God win for us.
Tunapata ushindi kutoka kwa Yesu.
We get victory from Jesus.
Ni huyu Yesu aliyewasaidia wale watu wa zamani ambao wanashuhudiwa katika Biblia.
It is this Jesus who helped the people of those days. Those who were,
Oh, Mungu alikuwa pamoja nao.
God was with them.
Utatu wa Mungu ulikuwa pamoja nao, ukaendelea kujidhihirisha ndani yao, na wakawa wamefanikisha mambo yao.
The Holy Trinity was there. And it continued to revealing and they were blessed.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Na neno la kumaliza ambalo tulikuwa tumesema, ile sura ya 7 katika Injili ya Yohana, tumeona jinsi Mungu alivyozungumza watu wafurahie kwa sababu wanaenda kupata mvua na nini,
And the word, my message in John chapter 7, and that people should rejoice because they're going to get, and the rain is coming.
na inaenda kunyesha. Je, hiyo mvua ya sasa ni nini?
What is that rain today?
Neno la Mungu linasema Yesu akasimama akapaza sauti, yeyote yule ambaye ana kiu, yeyote yule ambaye ana kiu
The Word of God says, Jesus stood and raised his voice. Whoever is thirsty,
aje anywe,
it should come and drink,
ili ya baada ya kunywa maji hayo
so that after drinking this water,
chemi chemi ya uzima itabubujika ndani yake.
the spring of life will come out of his life.
Mama, tusome ili kumaliza.
Let us read.
Sura ya 7 mstari wa 37.
Turasoma nk'uko tubyumvise Yohana igice 7 umurongo wa 37. Umutwe w'ijambo uravuga ngo inzuzi z'ubugingo. Nuko ku munsi uherukira ya minsi mikuru, niwo munsi uruta iyindi, Yesu arahagarara arasemerera ati: namba hari uwufise inyota naze kuri jewe anywe. Uwunyizera, inzuzi z'amazi y'ubugingo zizotemba ziva mu nda yiwe, nk'uko ibyanditswe bivuga. Amen.
Amen.
On the last and greatest day of the festival,
On the last day.
Jesus stood and said in a loud voice, "Let anyone who is thirsty come to me and drink. Whoever believes in me, as scripture has said, rivers of living water will flow from within them." Amen.
Amen. Hapa tumeona Yesu yeye
Here is Jesus Christ himself.
mwenyewe
Himself. He is announcing.
anatangaza unabii wa Yoeli kwamba mvua sasa inaenda kunyesha na nchi itanyweshwa, mazao yapatikane.
He is announcing the prophecy of Joel. That the rain is coming. And the rain will fall and the water.
Na Yesu naye anaeleza, anapaza sauti, anasema kwamba yeyote yule aliye na kiu aje,
And Jesus here is saying, and he's raising his voice. And he's saying, whoever is thirsty, come.
kiu yale yote yataondoka kama atakubali kwamba na kiu.
Any queue will be satisfied.
Je, kuna mtu aliye na kiu ya yale ambayo yametajwa katika waraka wa pili wa Timotheo sura 3 ile?
If there's somebody who is thirsty right now, especially like from the book of 2 Timothy,
Kama upo,
if you are here this morning,
unaweza ukaja mbele za Bwana, na Yesu mwenyewe yu tayari.
come in the presence of the Lord, and Jesus himself is ready.
Na haya maneno ya Mungu
This is the word of God.
kwa yeyote aliyesikia, Mungu atubariki sote. Amen.
Whoever has heard this message, may God bless you.
Ngomwe saba nyotewe mu mitima, abarushe n'abariganyira, muze muze hazwe na Yesu, eri nimbyakire. Onyotewe nzomusuka kwama twesi Ndera wesa onyevyese urambiwe n'ingoyi atuguhaza atari vya Yesu bikuzura ubugingo umwete wiwe umva isezerano riri unyotewe nzomusuka n'imigezi nyogororera yesha ndondera wese unyotewe unyotewe amazi n'imigezi nyogororera unyotewe.